Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mgomo wa madaktari nchini Kenya uliodumu kwa siku 100 hatimaye wamalizika baada ya makubaliano kufikiwa.
Sisi mwananchi wa kawaida ule hawezi enda kwa hospitali ya bei ghali, tumeumia sana.
Uholanzi kufanya uchaguzi wake na Ulaya inautazama kwa makini kutokana na hofu ya siasa za mrengo wa kulia kukita mizizi. Tutamulika biashara isiyo halali inayoshamiri nchini Pakistan ya viungo vya binadamu.
Kwenye michezo, je, Leicester City watavuka kihunzi cha usiku huu ligi ya klabu bingwa Ulaya? Wanakutana na Sevilla mechi ya marudiano wakiongozwa na meneja mpya, lakini wanategemea zaidi goli lao la ugenini mechi iliyopita. Na alafu watasonga mbele.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Madaktari nchini Kenya leo hii wamekubali kumaliza mgomo uliodumu kwa siku 100. Mgomo huo uliathiri mfumo mzima wa afya nchini Kenya. Maafisa wa jumuiya ya madaktari wanaowawakilisha wafanyakazi wa afya wamesaini makubaliano na maafisa wa serikali jijini Nairobi. Madaktari walikuwa wanadai nyongeza ya mishahara kwa zaidi ya asilimia 50, kiwango ambacho serikali iliwaahidi katika makubaliano ya awali. Haijajulikana wazi makubaliano ya sasa yana masharti gani. Mwandishi wetu Nancy Kacungira anaangazia hizo siku 100 za mgomo.
Ni mgomo wa muda mrefu zaidi wa madaktari kuwahi kutokea katika historia ya Kenya. Madaktari wa hospitali za umma walianza mgomo Disemba mwaka jana baada ya serikali ya Kenya kushindwa kuheshimu makubaliano yaliyosainiwa mwaka 2013. Makubaliano yalitaka nyongeza ya mishahara yao, kuajiri madaktari wengi zaidi na kuimarisha hali katika hospitali za umma. Mgomo huu wa madaktari dhidi ya Wizara ya Afya umeathiri zaidi ya taasisi 2500 za umma nchini kote. Wagonjwa wengi walioathirika na mgomo wa madaktari hapa Nairobi wamelazimika kuja hapa kwenye kambi ya matibabu ya bure kupata huduma kama ukaguzi kwa kutumia chombo cha ultrasound. Mwanasiasa katika eneo hili na taasisi ya kiraia wanaosimamia kambi walisema wataendelea kufanya kazi mpaka madaktari wa umma watakaporejea kazini.
Watu wengi wameumia. Sisi mwananchi wa kawaida ule hawezi enda kwa hospitali ya bei ghali, tumeumia sana.
Daktari mmoja alitudokeza tu yaliyoendelea ndani ya hospitali kubwa nchini wakati wa mgomo huu. Kulinda utambulisho wake, tumetumia sauti ya mtu mwingine.
Unapoingia wagonjwa ni wachache, hatua inayoashiria kwamba inatekeleza huduma zake kwa kiwango cha asilimia 20 pekee. Madaktari ambao wanahudumia wagonjwa hapa ni wachache, baadhi yao wakitoka katika jeshi, lakini wao pia wana masharti ya kutoa huduma za dharura pekee, huku chumba cha wagonjwa mahututi kikiwa kimefungwa tangu kuanza kwa mgomo huo.
Kumbi kubwa za hospitali za umma zilijaa wagonjwa wasioweza kumudu gharama za hospitali binafsi. Kambi hii inayotoa huduma bure ndiyo njia mbadala iliyosalia ya kutoa huduma ya afya ya msingi na dawa, lakini kwa baadhi ya wagonjwa ilikuwa namna pekee kwao ya kupata huduma wakati wa mgomo wa madaktari. Katika mgomo huu, huduma za afya zimesalia kuwa ghali mno, na sasa ni wazi kuwa afya ya mtu haiwezi kuthaminishwa kwa gharama yoyote ile. Nancy Kacungira, BBC, Nairobi.
Namna sasa tuzungumze na Dr. Anthony Akoto, yeye ni mwenyekiti wa kundi moja la madaktari ambao walikuwa kwenye mgomo. Dr. Asante sana kuweza kuzungumza nasi. Dr. Akoto, asilimia 150 ya mshahara hiyo si mchezo, lakini kila mtu hasa mwananchi wa kawaida atakutizameni na kusema hamna huruma kabisa nyinyi.
Si ukweli kusema ya kwamba hatuna huruma, sababu kwa muda huu wote ni sisi.
Siku 100 watu wameteseka, Dokta.
Ni ukweli watu wameteseka, lakini kakangu, ni vyema pia tuweze kufahamu ya kwamba ni jukumu la serikali ya taifa la Kenya na kaunti zote 47 kuhakikisha kuwa madaktari wako katika hospitali na wanahudumia wagonjwa katika sehemu mbalimbali nchini.
Na sasa tatizo liko wapi? Kwa sababu hata wakati mnaenda kusomea udaktari mnakuwa mmekula kiapo cha kuhakikisha kwamba, kwa sababu ni kazi ya kujitolea kusema kweli, kufanya kazi pamoja na kuwa sio katika mazingira mabaya sana, lakini kuhakikisha kwamba watu hawapotezi maisha au kuumia kutokana na maslahi yenu tu.
Kwanza ningependa kusema ya kwamba isichukuliwe vibaya ya kuwa ni maslahi yetu ambayo tunashughulikia kwanza, sababu katika mkataba ambao sisi tuliitisha na serikali ni jambo moja tu ambalo zinashughulikia maslahi yangu. Kati ya vipengee 7, kipengee kimoja tu ndio kinazungumzia masuala ya mishahara. Masuala mengine ni sehemu ya kazi kama masomo, kwenda kufanya masomo. Nikiwa na swali nikuuliza kakangu, mimi daktari nafanya upasuaji, siwezi kujipasua mimi mwenyewe. Kwa hivyo hata nikiitisha nafasi ile ni kwa sababu nataka kuboresha wale wa Kenya ama wale watu ambao nawahudumia.
Lakini Dr. Akoto, kuna njia, nyinyi ni nguzo ya jamii. Kuna njia mbalimbali za kujaribu kuzungumza na serikali badala ya kugoma na kuweka maisha ya wananchi walio wengi hatarini.
Kwanza ningependa kusema hakuna mtu ambaye anajivunia kwenda katika mgomo, na madaktari ningependa kusema kwa uwazi, hatujivunii kwenda katika mgomo na hatutawahi jivunia, sababu si jambo la kujivunia. Ni aibu kubwa kwamba wale ambao walifaa kutusikiza hawakufanya hivyo. Wale ambao walikuwa na jukumu na kazi ya kuhakikisha ya kwamba sisi tumeweza kusikilizana hawakufanya hivyo.
Na Dokta, kwa haraka kabisa, muda unatupa mkono.
Kama wangefanya,
Kwa hiyo mmefurahi sasa, mmepata mlichokitaka?
sitasema tumefurahi. Sisi tumewahurumia wale ambao tunawahudumia na tunaregea sababu ya ule utu na kuipa serikali nafasi ya sisi kuweza kumalizia yale mambo ambayo yamebaki tukiwahudumia wagonjwa.
Naam, Nashukuru sana Dr. Anthony Akoto.
Yes.
Shukran sana kwa muda wako kuweza kuzungumza nasi, na vile vile nitasoma ujumbe wako kuhusiana na swala hilo, kusikia unasema nini kuhusiana na mgomo huo kufikia kikomo chake. Na vile vile habari zaidi unaweza kuzipata kupitia simu yako ya mkononi moja kwa moja bbcswahili.com, sakata la mgomo wa madaktari nchini Kenya. Sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Bunge la Ethiopia limetangaza siku 3 za maombolezo kufuatia watu kuangamia katika jaa la taka katika mji mkuu wa Addis Ababa, huku shughuli za kutafuta miili zikiendelea. Imethibitishwa sasa watu 72 wamekufa kufuatia maporomoko ya ardhi mwishoni mwa wiki. Miili zaidi imepatikana karibu siku 3 tangu tukio hilo lilipotokea. Mahakama ya juu zaidi ya Muungano wa Ulaya leo imetoa uamuzi kwamba makampuni yana uhuru wa kuzuia wafanyakazi kuvaa waziwazi vitu vinavyowatambulisha kidini au kisiasa, ikiwa ni pamoja na vazi la Kiislamu la hijab. Lakini katika mwongozo wake, mahakama hiyo ya Ulaya imeeleza kwamba makampuni yataweza tu kujitetea yasishtakiwe kwa ubaguzi ikiwa yatakuwa na sera maalum za kutekeleza hayo kwa wote. Maharamia wa Kisomali wanashukiwa kuteka nyara meli moja ya mafuta katika pwani ya Somalia. Ikiwa tukio hili litathibitishwa, basi litakuwa ni la kwanza la kutekwa kwa meli kubwa katika kipindi cha miaka 5. Msemaji wa kikosi maalum cha Muungano wa Ulaya ambacho kinalinda meli katika pwani ya Somalia amesema wanachunguza. Bara la Ulaya kesho litakuwa linafuatilia kwa makini kabisa uchaguzi mkuu wa Uholanzi. Kisiasa ni nchi ambayo ina mfumo wa vyama vingi na usioeleweka vyema. Kumekuwa pia na hofu kwamba siasa za mrengo wa kulia kupitia mwanasiasa Geert Wilders huenda zikapata nguvu Uholanzi. Kwa miaka mingi raia mbalimbali nchini humo walijihisi kama Waholanzi na pasipo kubagua wageni. Lakini je, hali sasa iko vipi? Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Na Netherlands inakabiliwa na mchafuko wa kutatanisha. Maana yake nini kuwa Mdachi? Watu hawaelekei kuwa walifikiria sana swali hili, lakini sasa wanalifikiria.
What are
Nini maadili ya Kidachi?
We're all equal. We're all the same, and we're very tolerant.
Sisi sote ni sawa, wastahimilivu sana.
And we drink and eat and play and dance together.
Tunakula, tunacheza dansi pamoja, na hili ni jambo zuri kwa sherehe pia.
So that's the good thing about Carnival.
right? And what about the rest of
Wakati mwingine je?
Well, it's a bit different.
Ni tofauti kidogo, sio tena wastahimilivu.
We're not so tolerant anymore.
Baadhi ya watu sio kama wengine.
Not so the same as other people.
Nafikiria swala lote la Uislamu linamaanisha tunatambua zaidi maadili yetu.
The whole Islam thing makes that we're more aware of our values.
Geert Wilders, jawabu la Netherlands kwa Donald Trump, anataka kupiga marufuku Quran, kufunga misikiti pamoja na mipaka. Katika kutetea ustahimilivu, Wadachi wengi wanaelekea wazi wako radhi kuzipigia kura sera zisizo za ustahimilivu. Ujerumani wakati wa vita kuu ya pili ya dunia ilisababisha athari kubwa kuhusu jinsi Wadachi wenyewe wanavyojiona, wakiwabagua watu kwa sababu ya dini yao, utamaduni au ukabila wao. Hilo lilikuwa jambo ambalo watu wengine walilifanya, sio Wadachi.
I think I grew up in a time, the 70s and 80s and early 90s in this country, when all of us in this country were still very much under the impression that we live in the most liberal, progressive country in the world.
Nafikiri nilikulia katika miaka ya 70 na 80 na mapema miaka ya 90 nchini humu, wakati sote tulipokuwa tukidhania kuwa tunaishi katika nchi inayoheshimu maoni tofauti na ya watu kote duniani. Hata hivyo, hivi sasa nikiangalia nyuma, nafikiri mengi yalikuwa yakifanyika kwa siri.
However, now when I look back, I think, oh no, there was definitely a lot going on under the surface.
Inaelekea watu wengi hawapendezwi na athari za uhamiaji. Kulizungumzia swala hili ilikuwa ni mwiko wakati mmoja, lakini siyo mwiko tena. Ukiwa umechochewa na Geert Wilders, mjadala umelenga zaidi Uislamu. Silvana ameunda chama cha siasa akidhihirisha kile anachosema kuwa wimbi lililojificha la ubaguzi katika jamii ya Wadachi.
Tuliona fahari kusema kuwa sisi ni wastahamilivu, lakini hilo sasa ni mojawapo ya matatizo yetu makubwa kabisa.
We used to take pride in saying we're so tolerant. And I think that that's our biggest problem, tolerant. Being tolerating, and tolerating means accepting something that you really don't actually agree with, but you're just
Tumekuwa wastahamilivu, tumekuwa tukivumilia sana, na kuvumilia maanake ni kukubali kila kitu ambacho kwa kweli hukubaliani nacho, lakini unakikubali tu.
Pengine wazo la Netherlands kuwa ni sehemu huru lilikuwa ni kiini macho tu. Sasa katika wakati wa utambulisho na kisiasa, Wadachi wanajiuliza wenyewe maswali ya kimsingi. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Chama cha madaktari nchini Kenya na serikali wametia saini makubaliano ya kumaliza mgomo ambao umedumu kwa siku 100. Makubaliano hayo yalichelewa kuwafikia kwa kuwa serikali ilitaka kwanza madaktari kukomesha mgomo kabla ya kutia saini, huku madaktari hao wakitaka serikali kufanya hivyo kabla ya kusitisha mgomo. Mahakama ya rufaa imesimamia makubaliano hayo leo. Kesho bara la Ulaya linatazamiwa kufuatilia kwa karibu uchaguzi wa Uholanzi ambao waziri wake mkuu Mark Rutte anatazamiwa kupambana na mpinzani wake mkuu Geert Wilders, na anayefahamika kwa kampeni za kupinga muungano wa Ulaya, Waislamu na pia wahamiaji. Baa la njaa tayari limetangazwa katika baadhi ya miji Sudan Kusini. Taifa hilo limekumbwa na vita vikali vya wenyewe kwa wenyewe kati ya serikali na waasi. Umoja wa Mataifa umelaumu vita hivyo kwa baa la njaa linalokabili taifa hilo. Mapigano hayo yamesababisha tatizo kubwa la wakimbizi. Kufikia sasa zaidi ya wakimbizi 700,000 wa Sudan Kusini wamekimbilia kaskazini mwa Uganda. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Basi moja baada ya lingine yanawasili yakiwa yamejaa wakimbizi. Kambi kubwa zaidi za wakimbizi sasa zinapatikana hapa. Zaidi ya wakimbizi 2500 kutoka Sudan Kusini wanawasili hapa kila siku. Wengi wamesafiri kwa miguu. Imewachukua majuma kufika Uganda. Wameyapitia mengi. Ilimchukua Betty Joan mwezi mzima kufika hapa. Uchungu wa kupotea kwa mwanawe mwenye umri wa miaka 5 bado ni mwingi.
Washambuliaji walivamia kijiji chetu. Nilikuwa sokoni na nilipofika nyumbani sikumpata mwanangu Isaac. Nilimtafuta sana lakini bila mafanikio. Mwishowe nililazimika kutoroka na wanangu wengine watatu na nguo chache tu.
Margaret Kade naye alifanikiwa kutoka tu na mkoba wake.
Bibi huyu alitembea kwa majuma matatu, safari yenye uchungu mwingi, na kama anavyotueleza, hali ya hatari inazidi.
Kuna chakula nyumbani lakini hatuna namna ya kukipata. Wapiganaji wako pale asubuhi, mchana na usiku. Hivyo ilitubidi kuondoka na chochote kile tulichoweza, lakini baadhi ya vitu hivyo tulilazimika kuviacha njiani.
Sudan Kusini ndiyo nchi mpya kabisa duniani, lakini tayari imekumbwa na vita vya miaka mitatu pale rais na makamu wake waligeuza mgogoro wao wa kisiasa kuwa vita vya kikabila. Hakuna anayejua idadi haswa ya waliouawa, lakini mamilioni ya watu wamewachwa bila makazi. Na hii, kulingana na Umoja wa Mataifa, imesababisha baa la njaa katika baadhi ya maeneo nchini humo. Mary na Rose walikuwa majirani, na wakati vita vilitokea walitoroka pamoja. Walijificha kichakani wakiishi kwa kula matunda ya porini.
Wanajeshi walizingira nyumba usiku na kuagiza mume wangu na ndugu zake 7 kutoka nje. Waliwapiga risasi mbele ya nyumba yetu. Nililala chini na wanangu. Tulifanikiwa kutoroka tu wakati milio ya risasi ilipotulia.
Licha ya juhudi za kupata amani, hakuna dalili ya vita kukwisha. Na ilmradi vita hivyo vitaendelea, njaa nayo itaendelea kuwakabili wananchi wa Sudan Kusini. Esther Kahumbi, BBC.
Uhaba wa watu wanaojitolea figo duniani umesababisha biashara ya ulanguzi na upasuaji haramu wa viungo vya mwili wa binadamu kushamiri nchini Pakistan. Mwishoni mwa mwaka jana, polisi walitibua harakati kadhaa za biashara hii ya ulanguzi wa viungo mjini Rawalpindi. Watu zaidi ya 20 walishawishiwa kuwa watapewa ajira, lakini wakaishia kushikwa mateka kwa miezi kadhaa huku wakiishi katika hali duni. Beryl Wambani anaripoti.
Sadi Ahmed alinusurika kwa tundu la sindano kwa kuokolewa kabla hajafanyiwa upasuaji. Alilaghaiwa na mwanaume mmoja ili kuhusika katika biashara ya kuuza figo kinyume cha sheria mjini Rawalpindi. Lakini walipofika walikokuwa wakienda, hapakuwa na ajira bali ukweli mchungu.
Nilipoingia katika jengo hilo tayari kulikuwa na watu 20 au 25 hivi. Mmoja wao akaniuliza kwa nini nilikuwa pale. Wote walionekana kuwa na wasiwasi, na nikaelezea hapakuwa na haja wasiwasi, kwani pia mimi nilikuwa pale kutafuta ajira. Wakanielezea kuwa hapakuwa na ajira mahala pale, tayari wanaume wawili walikuwa wamechukuliwa na hawajui walipopelekwa.
Mwezi Oktoba mwaka jana, Sadi alikuwa miongoni mwa watu 24 waliookolewa na polisi. Waathiriwa walikuwa wamezuiliwa katika jengo lililokuwa katika kitongoji cha kifahari. Takriban upasuaji 100 hufanywa kinyume na sheria kila mwezi nchini Pakistan. Wagonjwa hutozwa baina ya dola 50,000 au 60 kwa kila upasuaji. Genge lililoendesha biashara hii haramu lilivunjwa. Hata hivyo, ulanguzi huu ungali unaendelea nchini Pakistan. Kwa mwathiriwa huyu ambaye hakutaka kutambuliwa, hatua hizi zilichelewa sana. Miezi michache mbeleni, figo lake liliondolewa kwa nguvu na genge hili la walanguzi. Amezongwa na mawazo ya kiakili.
Walifanya vipimo na kunieleza kuwa nina mawe kwenye figo na nilihitaji upasuaji. Waliponifanyia upasuaji, nilipoteza fahamu kwa siku 2, na nilipoenda nyumbani nikaitisha kufanywa vipimo vingine. Nilipomuuliza daktari kama kuna shida, akanieleza kuwa nilikosa figo moja. Tangu siku hiyo tumbo langu na mwili wangu wote umefura.
Ijapokuwa kuna sheria ya kudhibiti ulanguzi na usafirishaji wa figo, hazitekelezwi na kuwasababishia wanyonge kulaghaiwa na walanguzi. Lakini kukamatwa kwa walanguzi hawa na kesi kufikishwa mahakamani kunaweza sababisha kusitishwa kwa visa vya upasuaji haramu. Beryl Wambani, BBC.
Naam, vigogo wa soka kutoka mataifa ya Afrika wako mjini Addis huku kampeni kali ikiendelea katika uchaguzi wa CAF. Issa Hayatou aliongoza shirikisho hilo tangu mwaka 88 anajitapa ana wafuasi wa kutosha kumrejesha madarakani. Peter Musembi atakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo muda si mrefu kutoka sasa. Hii ni London. Karibu tena na sasa ni habari za michezo, tuende kwake Peter Musembi. Peter, karibu sana.
Asante Salim. Tuanze na ligi ya klabu bingwa barani Ulaya kwa sababu usiku huu zinachezwa mechi mbili za marudiano, timu zote zikitafuta nafasi ya kuingia robo fainali ya michuano hiyo. Leicester City wakiwa chini ya meneja mpya Craig Shakespeare Wanaipokea klabu ya Sevilla kutoka Uhispania. Shakespeare alichukua usukani baada ya Leicester City kumfuta kazi meneja aliyewaongoza kushinda ligi kuu ya England msimu uliopita Claudio Ranieri, na walimfuta kazi siku ambapo walicheza dhidi ya Sevilla mechi ya mkondo wa kwanza ambayo walifungwa bao 2-1. Baada ya hapo wamekuwa na matokeo mazuri katika ligi kuu ya England na Shakespeare anatarajia mtindo huo kuendelea.
I'm expecting the team to take the momentum from the two results, to take the confidence that they've gained from that and really play on the front foot.
Natarajia timu kupata nguvu ya mwendo kutokana na matokeo ya mechi mbili zilizopita. Watumie ujasiri waliopata kutokana na matokeo hayo. Waanze kwa kushambulia.
And that's not saying that we're going to be open, because we know Sevilla have got some very, very world-class players.
Sio kusema tutajiachia wazi tu kwa sababu Sevilla wana wachezaji wazuri wa kimataifa, lakini utakuwa mchezo wa kufana, hasa kutokana na lile goli la ugenini.
But it makes for a very interesting game because of the away goal.
Sababu nyingine ya kuwapa matumaini Leicester City ni kuwa Sevilla wamekuwa wanatereka ligi ya nyumbani Uhispania. Wametoka sare mara mbili mtawalio, moja ikiwa ni dhidi ya timu inayoelekea kushushwa daraja. Katika mechi nyingine, Juventus wana matumaini makubwa ya kufuzu watakapoikaribisha Porto ambayo waliifunga goli 2-0 mbele ya mashabiki wao mechi ya mkondo wa kwanza. Katika kombe la FA hapa England, Chelsea watakutana na Tottenham, nayo Arsenal ichuane na Manchester City nusu fainali. Draw ya nusu fainali ilifanyika punde baada ya robo fainali ya mwisho iliyochezwa jana usiku, ambapo Chelsea iliwashinda bao 1-0 mabingwa watetezi wa kombe hilo Manchester United. Nusu fainali za kombe la FA zitachezwa tarehe 22 na 23 mwezi ujao wa Aprili. Ratiba ni hiyo unayoiona hapo. Wakuu wa soka kutoka nchi zote barani Afrika wanakusanyika katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa, kwenye mkutano mkuu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambako watamchagua rais wa shirikisho hilo. Uchaguzi utafanyika siku ya Alhamis na kampeni kali imekuwa inaendelea miongoni mwa wajumbe. Rais wa sasa wa shirikisho hilo Issa Hayatou, ambaye ameliongoza tangu mwaka 88, anagombea muhula mwingine na anakabiliwa na upinzani kutoka rais wa chama cha soka nchini Madagascar Ahmad Ahmad. Ahmad amekuwa anaungwa mkono na wajumbe kutoka kanda ya kusini mwa Afrika, lakini bwana Hayatou pia ana wafuasi wanaotaka aendelee kuongoza.
You cannot have a gentleman with a character, with a dignity, with a value,
Huwezi ukawa na mtu mwadilifu mwenye maadili na sifa nzuri kama Issa Hayatou ambaye amekuwa anaongoza taasisi inayomilikiwa na bara nzima la Afrika, halafu itokee siku moja tu ukaibuka na kusema unamdhalilisha na kumwambia hana haki tena ya kuongoza CAF.
such as Issa Hayatou, leading an institution that belongs to the entire continent, and say just one moment to, or one day to another, that you're going to humiliate him and tell him he's not entitled anymore to rule CAF.
Kamwe sikubaliani na hilo mimi.
Namna ni hayo tu katika michezo usiku huu. Salim.
Asante sana Peter Musembi. Nisome ujumbe wako basi uliotuandikia kuhusiana na mgomo wa madaktari kumalizika nchini Kenya, na nashukuru sana Peter Chege umeniandikia kwenye Facebook. Wewe unasema baada ya kucheza na maisha ya wananchi basi tumbo zao zimeshiba huku wanyonge wakifa hospitalini. Ujumbe Abdul Dabaso anasema kwenye Facebook vile vile, anasema chembelecho akina Yahe fahali wapiganapo ni nyasi ndizo huumia, na tumeona sisi kama raia ndio tumeweza kuathirika sehemu kubwa. Na William Mkiria kwenye Facebook vile vile anasema ni jambo la furaha kuona pande zote mbili zimeweza kupata suluhu, imeonyesha ukomavu kutoka pande zote hizo mbili. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia kutoka hapa London. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.